Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu umekosewa na mtu mmoja, usitaki jumlisha binadamu wote kwamba wamekukosea. Acha mawazo ya kipumbavu. Alafu hebu jitazame wewe mwenyewe. Huwezi ukakosewa kama wewe hujakosea. Hebu angalia umekosea wapi, afu rekebisha njia zako.
Mambo nitakuja nipige don't touch kabisa yani. Yani mambo siku yanawaka kiasi kwamba yani nasema namna gani namna hii, yani lazima niweke kwangu. Yani hii mambo usiku na lazima nifanye kwangu, siwezi nikaacha namna hii.
This is Amani Beat, ladies and gentlemen. This is Amani Beat, ladies and gentlemen.
Sasa yaani mnafungwaje? Mnafungwaje? Yaani mnalipwa hela mnafungwa. Piga sasa je, mfungwa sasa we kocha, we kazi una we. Ukimwi positive. Nimekuwa nikiishi ndoa yangu siku zote, wala sijawahi kufanya kitu ambacho kitafanya mimi nipate VVU. Dokta, mke wangu.
Umekuwa ni utaratibu wa viongozi wengi kufanya marekebisho ya miundombinu mbalimbali hasa kipindi cha uchaguzi. Niliposimama ni moja ya barabara ambayo imetengenezwa wiki moja kabla ya shughuli za kampeni kuanza, na tunaendelea kushuhudia miundombinu ikirekebishwa katika sehemu mbalimbali ya miji. Swali ni je, ndio utaratibu ambao tunapaswa kwenda nao au ni mbinu tu ya kisiasa ambao wanasiasa wanapenda kutumia? Nakupa ripoti kutoka hapa mkoani Morogoro. Ni mimi Julius Peter, Chuga TV.
Mnajua, ngoja niambieni kitu kimoja. Nyie mnazingua, hasa nyie mabinti eh? Yaani humu ndani kuna watu mnadanga usiku na mchana, tunaamka asubuhi tunapishana na hawa wapuuzi wenu hawa. Huu ni ujinga. Yaani watu wenyewe hawana swaga. Yaani mimi nashangaa sijapita mna watu wa wapi alafu mnawaleta humu ndani.
This is Amani Beat, ladies and gentlemen.
Hebu jiheshimuni ise. Si kwamba tunawafuatilia, lakini ifikia hatua inakuwa too much eh? Yaani inakuwa inazidi, yani hii issue sio. Hebu acheni hiyo mambo basi. Sisi kama tutakini mnatudhalilisha yani. Naamka asubuhi mimi napishana na mpuuzi ambaye sijui nitakuja kumwitia mtu mwizi humu ndani alafu ni vibaya. Hebu acheni hiyo issue. Sio kama tunafuatiliana, ila lazima tuambiane ukweli mwisho wa siku ili maisha mengine yaendelee. Yaani mnazingua kiufupi. Kaeni wenyewe.